So nachiki tulikuwa tuna joke na Zack vile Mudavadi na Wetangula itwa Tom and Jerry.
Tom and Jerry.
Shaona?
Ati wakishiba.
Yeah. Alafu ati Mudavadi anaitwa Japanese name ni Akishiba Hasumbui.
Oh, niliona ile ati meet my two brothers, sijui bure na kabisa.
Yeah. Kabla tuanze show, acha nikuremind, ingia linebet.com, tumia promo code EKONENE, ubaki umepata 100% bonus. Hii bonus inakuja ikiwa tax free na pia winnings zako zinakuja zikiwa tax free. Na of course this Sunday kuna England versus Spain. Mi ni mse wa England, so na hope kuwa England itashinda na odds za England pia ziko juu. Na usisahau winnings zinakuja zikiwa tax free, and that's on linebet.com. Iko Nini. Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 331, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Tell a friend.
And of course, lazima jua nianze na nikijisifu jo. Ikikam to story na Euros, nilipredict kuwa England itafika pale inafaa kufika. Nilipredict England to go all the way mpaka ishinde. But I don't know. Walikuwa mpredict gani?
Mi nilikuwa nini France.
Oh, Ufaransa.
Yeah, but I was supporting England simply because nilikuwa nataka at least as long as Saka any black wako hapo hivyo, sikuwa nataka wa blame you for it.
Yeah. Declan. Yeah. Yeah.
Ulicheki the first hata ile game alifunga bao.
Yeah. Friendly.
Alifunga bao and then my commentators were like ati Cole Palmer changed the game. I'm like, no.
Yeah. Wanakuwaga na za ovyo jo.
No.
So yeah, niko sure hata ile time walicheki Ollie Watkins akiscore.
Saka scored. Yeah.
Because vile Kane alitolewa, Ollie Watkins akaingia, nilikuwa like, damn, kitu kienda pena alafu Ollie amiss pena, itakuwa ni story tena.
Alitolewa. Oli amispena, yeah. Yeah.
Wacha Ollie ascore hiyo bao. Damn, mpaka Ufala saizi kile anasema since ali afanya Arsenal kushinda league, I make sure Saka ameshinda kitu jo. Kwa sababu Ollie ndiye alienda na league yetu, nakumbuka vile Aston Villa alituchapa.
Yeah. Walituchapa, yeah.
Yeah, stories za Arsenal zikabaki.
Zikaishia hapo. But yeah, it was interesting.
Zikabaki zimeishia hivyo.
Me niko na, yani I'm just hoping wanaweza kudu kitu ndio hiyo nini watokee. Wakina Saka, wakina, although raundi Rashford hayuko, si ndio?
Yeah.
So it's yeah.
Yeah, waswali hata.
So but nani Ivan Toney yuko, although hajacheza sana, but ulicheki pena yake.
Yeah. Yeah, no look. Mpaka si ulicheki nini walimuenjoy? Sky Sports alienda akadua whole thing na Sky Sports ile alikuwa anafanya vitu like angali anarusha, yeye alikuwa hiyo jinga at the whatever, anadu vitu kadhaa bila kuangalia.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa very very interesting. Yeah.
Mzee ni vile tu yani sioni ka attitude yake anaweza nini na Arteta, but angekuwa mzee mpoa sana.
Yeah, ule kwa ka backup was ni kibuli yoga buli, but Ollie Watkins yoga ni nini Arsenal fan mbaya, but niko sure nani azimuuza because tuna need mseka huyo, especially tukiuza au mtoi anaitwa nani, because mtoi I think it's time to let him go.
Yeah. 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 Arsenal fan, yeah. Haezi.
Nketiah.
Nketiah, I think, yeah.
Nketiah time to let go. But wacha pia ni remind wase, hizi game zote mzazicheki kwa Go TV. Kuna hii package inaitwa Go TV Plus, ina go for 999 shillings only. Ama pia unaweza tafuta Go TV Max, Go TV Super na Go TV Super Plus, na hizo zote zinakam na the Go TV Stream app, ili unaweza baki umecheki kwa phone zako. Of course unaiona game ikiwa HD. Euros 2024, Euros ziko Go TV. And talking of watching games, kama kuna kitu moja ilinibamba ni hiyo saa siku Arsenal na si Arsenal, like England inacheza.
Yeah.
Alafu nikaenda Instagram nikaanza tu kucheka cause ya post ya Daddy Owen. So Daddy Owen alikuwa ameandika, sasa ni space nitasikiza ama ni England versus Netherlands nitawatch. Uzuri ni masikio ni mbili, macho ndio moja. Au sasa ni bamba sana. Kwa sababu wase wengi hawezagi kujoke juu ya vitu kaa hizi.
Kaa hizo, yeah.
But I think kuna zile vitu kishafikisha your 40s you don't care.
You don't care, yeah.
Unacheki nini? Alafu kuna kafala fulani kaka comment kakamwambia jicho ndilo moja.
Moja.
Alafu yeah.
Yaani Kiswahili sanifu.
Umsa akamreply Daddy Owen ati, oh, asante sana Mwalimu Mbega. Yeah, so yeah, ali have fun nayo sana.
Oh.
So finally unaona nani akichukua?
Ai, mazemi hawa sasa wananishtua Spain.
Spain, si ndio?
Vile wanacheza.
Yeah.
Yeah, hii attacking yao ni potent sana.
Yeah.
Nani watu sijui.
Yeah, umechekia mtu hii jo anaitwa ni nani? Anaitwa Lamine Yamal.
Lamine Yamal, eh.
Damn, huyo mtu ni mkali jo.
Huo mtu ni mkali.
Yeah.
Ako 16.
Ulicheki zile foto zake na Messi akiwa mtoi?
Akiwa mtoi kabisa.
Yeah, Messi alienda kumwona mpaka niko like, Maradona should have seen me. Like, damn. Yeah. But me of course bado niko na England. I hope England watashinda.
Yeah.
On paper Spain takes it, but this is football.
Spain, yeah, take it. Yeah, anything can happen.
Yeah, anything can happen.
Yeah, inaweza enda pena.
And yeah, sitaki ende pena.
Eh?
England, funnily enough, ile squad ule mse akiitumia vizuri, it beats any team in the world.
Yeah. Any team, yeah.
Yeah. That's why hata nakumbuka nikiwachagua kila mtu alikuwa ananicheka. Nakumbuka hata wase wa Mike Check, nilikuwa na kina Chaxi wananicheka.
Yeah.
Because mi nilikuwa naona tu England, like hiyo team on paper, kuzangalia ni winners, akina Tom Walker, like Harry Kane kikam tu mabao.
Yeah. Mabao.
Of course msee wetu anaitwa nani, Saka, Declan Rice pale kwa midfield, yani uko na Trent Alexander-Arnold, uko na Ollie Watkins can score goals, Tony anaweza score goals, like Foden.
Saka. Declan Rice. Arnold. Akona goal.
Ile team ni team kali jo.
Ni timu kali.
So
Nimeona tu huu mse wa Real kuna vile wanatry kumaccommodate na nikaa achezi position. Yeah, I don't know what is going on.
oh, Bellingham.
Bellingham, yeah. Kuna vile
Yeah, but so pia Bellingham ni hiyo like can change the game like yeah.
in an instant, yeah.
So hiyo squad I don't even know why, because watu walinicheka. Alafu of course the first few games wakacheza vibaya, so pia mi nilikuwa worried juu yao, but I still had that yani
Yeah. Out of all these games wamecheza, I think hiyo ya juzi ndio wamecheza. Like ile game unaweza ona wamecheza game. Hizo zingine imekuwa ni kubahatisha.
yeah.
This one they actually played.
Yeah. So yeah, wacha tutacheki vile hiyo finali ita happen, vile tunakumbusha finali itakuwa Sunday, sindio?
Yep.
Yeah, na vile tunasema finali of course mzaiwatch kwa Go TV. Wacha sasa tubonge juu ya vitu kadhaa zimehappen hapa Kenya. Na of course Kenya tumekuwa in the political mind state for
Yeah. Nafanya mpaka yani kufanya show imekuwa ngumu because you can't read the room. You can't talk about anything else.
yeah, lazima ubonge juu ya hizi ma politics.
Yeah.
So of course one of the stories limetokea ni kuna buda fulani mlami alitokea kwa TV akizusha sana. Alikuwa anasema yeye ni moja ya ma investors wa Tatu City, na akiwapo Tatu City anasema kuna vile wameanza kuextortiwa, and the extortion is happening from the governor. Apart from the governor pia ina happen through mother fulani anaitwa Salome Wainaina, ule the county executive committee member, sindio? So of course Tatu City inafaa kuwa like this ni city within a, yeah, ni kaa Silicon Valley fulani.
Like Silicon Valley. Silicon Valley ya Kenya.
Yes. So wasome invest, kunafaa kuwa kuna machuo, kuna manini, kuna nini na nini. Na according to himself, think alikuwa anasema so far ime employ up to like, I don't know, nifinikali exaggerate because akasema 30,000.
Yeah.
Yeah, but I think ime employ, let's say hata 1500 people. Let's even work with 1500, eh?
1500.
But sasa wakaanza kuextortiwa. So kuanza kuextortiwa, wakaambiwa na a governor kuwa the governor ana need the identification and allocation of 2 acres for the governor's house on zone 54. Acheki. So governor anadai hao.
Yeah.
Alafu setting aside 10 acres for social housing to cater for the casual laborers. Alafu surrender the following for the purpose, for public purposes, to the county government free of cost. Free of cost, yes. The number one thing ni social hall. Hiyo inafaa kupatiwa kwa 2.3 hectares, not even acres. Then health center 1.93 hectares, community center 2.93 hectares, recreational center 10, then 10 acres for a stadium, then administration, whatever. So shida hii kitu ni hii allocation for the 2 acres of the governor's house. This is what he wants. Hizi stories zingine zote ni za kujifanyisha he's doing this for the people.
For the people, yeah.
And the people are so dumb that utapata wase watafikiria he's doing it, do it for them. Because hizi stories za ati hii ni ujinga gani, ati social housing for casual laborers, surrender the following free of cost. Unajua if you're a private investor, hii story ya free of cost ni upuzi.
Yeah.
Yeah.
Because
So
unachekia ndio kitu nilikuwa tumekuwa tukidiscuss na sijui na wasa gani, but there's something we were talking about, like history ya gava kusema even creating jobs.
yeah.
Hakuna vile gava inaweza create jobs wao wenyewe ku create jobs, right?
Yeah.
So the only way you do it is by attracting investors. Wao ndio wata employ watu because wao wanakamna do. So ukiona watu kama hao wanaanza kufanya vitu kaa hizo, si hao si wataishia, because at the end of the day they have to look at making profit.
Yeah.
Vitu wanafanya pia lazima zi make profit. So ukianza kuwa extort hivi mapema, Before even nini itoke kwa ground, mse ata count losses zake na ishie. So who loses?
Yeah. So kitu funny ni, yes, unasema like Tatu City is home to over 78 businesses na so far ime create over 15,000 jobs.
Yeah, because I think that's how you create jobs.
Yes. So ime create, yeah, that's how we create jobs. So umsa alikuwa anataka hizi stori zote, but sasa tunajua inafanya unaanza kufikiria juu yake. The way we approach politics in Kenya has always been the job for the low lives, sindio?
Yeah.
So hii raya pia unajua ni low life fulani.
Fulani, yeah.
So huu Wamatangi, kuna mse alikuwa ametweet juu yake, 'cause the first time nilisikia juu ya huyu mse, nilisikia from a certain lawyer.
Yeah.
Kuna lawyer alisema alikuwa na represent like client fulani ule alikuwa mpeleka Wamatangi kotini, alafu huo client alikuwa na argue, "How can I be defeated by a dead man?" So ilikuwa election dispute.
Ah.
Hii raya iko na death certificate, allegedly, acha tutumie hiyo, iko na death certificate, na hii death certificate yake iko attached to his former life. So his former life, he was a car dealer. So akiwa car dealer alikuwa anajiita Paul Kimani. Alafu tunajuanga Kenya vile su try kutafuta the shortcut ya wealth, so he ended up dealing na cars zimepatikana maybe, I think, through crime. So Interpol wakaanza kumtafuta, but Interpol wakimtafuta walikuwa wanatafuta Paul Kimani, sindio?
Correct, yeah.
So the British High Commission ili dispatch a team of detectives waanze kutafuta hii raya. Alafu in October 2008 ikadedi. Au vile ilidedi, they made sure kulikuwa mpaka na obituary kwa gazeti. So vile hasa walikuja, walikam Kenya, wakapelekwa kwa gravesite, wakaona Paul Kimani alidedi in October 2008, wakasema hii story imeisha, wakafunga hiyo story. So the postmortem report ikakuwa filed in Luton. Alafu ikakuwa umse alidie from a heart attack caused by microbe bacterium tuberculosis. Unasikia jo? Ilichagua mpaka death jo. But sasa siusemanga snitches get stitches.
Stitches, yeah.
Kuna kamsejo kaka snitch jo, kakasema jo, kaliinforma ase wa Brito, kaambia hii raya iko alive. Ilikuwa May 2021. Kasema umse, although he's wanted for theft and fraud, that's why he died, but he's a respected Kenyan politician seeking to be a governor in one of the counties. So hii time ndio sasa iraya, yeah, so iraya haiwezi enda Brit hata ikiwa president.
Wow.
I don't know, naweza taka kujua akikuwa president what will happen, because you're wanted in Britain but you're dead. Yeah.
Yeah, this is that one is tricky because hata wakireopen case na tayari, oh, this one, unless I need new charges.
Yeah.
Yeah. Impersonation. Vitu ka hizo, like, I don't know, identity theft, eh?
Zi haukudedi, haukudedi. Just because umechange jina yako, it does not mean you're dead.
How could
And if you're dead, then you've been born again.
Yeah.
Yeah, and since you can testify with the crimes you did, I think kuna nini, but ina come back to kuna majuzi mse fulani alikuwa amepost vile Central achukuagi politics seriously, and I've never taken it that way.
Yeah. Yeah. Yeah.
But in Central Province, funnily enough, unajua Kikuyus, some of the most educated Kenyans, eh?
Yeah.
I watch politics for some of the worst amongst them.
Yeah.
And that's why uko na raya kama Wamatangi, kuna raya ingine itwa Wairia, inakuwaga wa something, ni like something like someone does, because unaweza try kuimagine where Kiambu is, yes, because hizi raya si ni raya ya Kiambu.
Yeah. Yeah.
Kiambu is basically Nairobi. Try kuimagine the amount of decent and educated and qualified Kikuyus wale wanaishi Kiambu County, but through them tukatafuta a car dealer, and not just a car dealer, a thug car dealer.
Car dealer. Car dealer.
Now the thug car dealer ameona opportunity ya kuget hao na anataka hao, haangalii zile jobs zinaenda kucreatiwa.
Yeah. Yeah. Creatiwa.
Yeah.
Yeah, ama zile ata destroy. And what's the connection between car dealers and thug car dealers being in politics? I think there's another one also with a death certificate. Tuiachie hapo.
Yeah, kuna kuwaga na ile raya death certificate.
Si alikuwa pia ni msee wa magari?
Alikuwa magari. Oh, sikuwa najua.
Yeah. Yeah, alikuwa ni msee wa magari pia.
Yeah, msee wa Shimo la Tewa. But sasa huu msee wase wanafaa kureactaje? 'Cause majuzi nimecheki wasee wameenda Bomet, wase wameenda kuzusha Bomet.
Yeah.
Hiyo ilikuwa on Thursday, wase wameishia Bomet kuzusha.
Yeah.
So should the same happen in Kiambu County? Should people demand for this guy to go? 'Cause hamwezi acha a few people to nini, extort investors. That means opportunities zinaenda. Nasikia Samsung walikuwa wanafaa kukuja, ulisikiaga hiyo?
Yeah. Uh-uh.
Yeah, Samsung walikuwa wanafaa kukuja time ya Uhuru, wakakuwa extorted. Walikuwa wanaenda kucreate 10,000 jobs.
Na Samsung waliambia Uhuru, walikaa chini Uhuru kamia, tunaenda ku create 10,000 jobs.
Na unajua hizo ni jobs. Si yeah, wacha kukua mob ile zinakam na some sort of like training ile design, hata wase wakirudi, wase wako na knowledge ya kuanzisha vitu zingine hapa.
Mob sana.
Unacheki vile China kuna kuwaga na iPhone na wase wanatengeneza iPhone huko kando, ni through job kaa hizo wanaacquire hiyo knowledge, and then hata hii contract ya Samsung ikiisha sasa, they can do their own versions of Samsung in Kenya.
Yes. Alafu Kenya pia unajuaga juu ya black tax.
Yeah.
10,000 jobs means how many lives changed?
Ooh.
Wacheki, like a lot of lives changed.
Yeah.
But somehow Samsung wakaenda wameishia. I think pia nini, the first time, I think ilikuwa VW.
Yeah.
Kuna kitu VW wanadu, 'cause kuna aka ka plant kako Thika, but here Thika it's not as big as what should have been.
Yeah.
So originally kuna kitu walikuwa wanatry kufanya, ujinga ikakam wakaenda Rwanda. Wacheki, na Rwanda haina hiyo market. And this is where the problem is, like this has to end.
Yeah. That's the thing, yeah.
So sijui wase wakiambua wanaenda kufanya nini, but according to me this is the time to make this born again dude.
Yeah, 'cause saizi kuna hiyo momentum ya kufanya wasee wale hawafanyi job.
Yeah.
Kuna watu mpaka wana have kutoka kujitetea, although kuna wengine wanajitetea vijinga, but chekikaa huyo demu wenyu
Yeah, mgani?
sijui Karen.
Yeah.
Unafaa kujua hiyo jina Karen majuu iko associated na vitu za kijinga.
Odemjo. Yes.
Sa eti ame lose 10,000 Instagram followers.
Uchekila alijitetea? Instagram followers. Alafu ulisikia kile kile alisema? Ati alisema like local sanitary towels will not be taxed.
Yeah.
So there's no problem na ile tax. I know because I use tampon. So according to yeye, tampon is a local brand. Like ude mpaka nashindwa.
Ajui.
Alafu unajua yeye ni lawyer.
Yeah. Yeah.
Ushaika chini mpaka ukashindwa, kwani niko na kuma na sijui. Kwa si tu tunajuaje tampon si brand na yeye ajui tampon si brand?
Ni Thermos, ile design ya Thermos.
Yeah.
'Cause sisi si naye tuko na excuse.
Yes.
Tuliisikia kutoka kwa wazazi wetu inaitwa Thermos.
Wewe mwenyewe unaistick kila pahali. Na kale ka string kana hang. Samido akidai na string iko z. It can't happen today. Alafu bado unatuambia.
Oh shit.
Alafu ni lawyer.
Oh.
So mpaka unashindwa, if you are a lawyer and you are reasoning like this, watu si lawyers wanafaa kureasonaje? Kwa sasa sijui.
Yeah. Damn. Damn, damn, damn. Mi hiyo part sikuwa nimesikia.
Yeah, alisema hivyo.
Mi ile after nione hiyo story yake ya Instagram nika switch off.
Oh, haukuendelea. Mi niliendelea, niliwatch the whole shit. Akasema watu walimreport kwa the president, akatuita snitches.
Yeah. Snitches, yeah, vitu kaa hizo.
Alafu akasema tulireport, alafu so I don't know, mi nashindwa na hii certificate yake ya law, naweza taka kuiona. Cause naanza kushindwa, cause nikisikia dem kama Faith Odhiambo akiongea, so yule Faith ukimsikia, you know, like this is a lawyer, unacheki like ana sound ni kama anajua kile anafanya.
Yeah, Faith. Yeah. Yeah. Hata si lawyer, kuna ule dem mwingine ule waga visually impaired.
Oh, Crystal Asige.
Yes.
Yeah.
Kuna siku huyu Karen ametoka tu kuongea hivi. The moment huyo dem alitokea akaanza kuongea, you could see the difference. Like it was miles apart.
Yeah.
Juu anyway, mi naogopa hata
Jukaa alipata nini? Unajua saizi hilo degree yake watu wakianza kusema ni STD jo, itakuwa sitakuwa like ye mwenyewe ana need ku come out kutuambia like alipataje hiyo law.
Alipata hiyo lodi.
Is she playing dumb? 'Cause watu play dumb.
Yeah.
Ushacheki kama nani uplay dumb? Huyu msee huitwa nani? Msee huitwa nani huyu? Ringtone.
Yeah.
Unajua hizi kizungu za Ringtone waga ni ujinga.
Ni ujinga.
Huyo raia anaweza bonga kizungu mzuri sana.
Yeah.
It takes very good English to own a house in Runda without owning a house in Runda. Unajua? You know, like it takes, lazima ufike a certain level of.
Yeah. Yeah. Yeah.
So I don't know, I think maybe she's playing dumb because I make sense. Najua. Like you can't be that whatever and then be that dumb at the same time. Like I don't get.
Yeah. Also the other thing, I think I talked about this in another show. Kuna hii tuna jana nilikuwa na watch BBC asubuhi 'cause time ya breakfast walikuwa na elect their new speaker.
Yeah.
So nilikuwa nacheki vile wana conduct parliament yao is similar to how wase wetu wana, it's like wase wetu wana try kucopy hiyo Hiyo structure ya UK ya parliamentary, right?
Yeah.
But the problem ni wana copy the, cause huko unacheki they're discussing serious things, but they have light moments, a lot of light moments. Ukiangalia huku kwetu nikawa wamecopy the light moments, wakaachana na the serious stuff.
The serious stuff.
Alafu the light moments hapa zina carry the whole session. Wanaweza kuongea the whole session about dem sijui alikuwa amevaaje, which is not what you went there to discuss.
Yeah.
If somebody is
You want to make laws.
yeah, you went to make laws. Ukiona msee amevaa vibaya, ni kitu unafaa kuibring up huko nje mkimalizana.
Yeah.
But while you are there, just ignore it. It's not stopping you from doing your work. But unacheki hapa nikawa wamecopy hiyo part ya the light moments zile, 'cause walikuwa wana make jokes hawa say, but in between like, yeah, in between like doing like a serious discussion and then just to break the ice ata introduce aka something for people to laugh about and then anaendelea.
Yeah, najuaga British.
But hii side yetu niona nikawa wamecopy tu hiyo part, alafu wanaistretch.
Yeah.
So the whole session inaweza kukua kuhusu sijui dem alikuwa amekama amevaaje, ama ni Babu Owino akiinsult msee, inakuwa the whole, unajua.
Yeah, inakuwaga na hiyo.
Yeah, so I think hiyo pia inaweza kuwa ina play part. So wase wakiingia hapo wanataka ku outdo na like who is going to make the most jokes, who is going to make the most, watu wacheke.
Yeah, so Wakenya ni watu ajabu sana. But wacha tucheki like what's going to happen, of course, ikikam to huu story ya Wamatangi. And I think saizi juu ya vile Gen Z wanazusha juu ya accountability, this needs to reach the judiciary.
Yeah. Yeah.
Hizi stories za judiciary kuallow someone who's dead to run, acheki kuallow msee ile arun, stories za ethics bla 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 haziko.
To run. Alidedisha msee pia arun. Yeah. Yeah.
We have like murderers running around mocking Kenyans. Ulichekiwa msee anaitwa Barasa Didmus akiambia wase, "I'm the de facto Gen Z leader." Unacheki, like that's mocking people.
Yeah. That's smoking, yeah, basically.
Like ulichapa mtu risasi ukahepa to another country, Ruto akashinda ukarudi. And this is the problem pia nimehave na presidency ya Ruto. Imekuwa as long as you support him, unaweza, you can get away with any crime.
Yeah.
Saizi umechekiwa msee anaitwa Farah Maalim amekuwa kicked out of Wiper, eh? I won't be surprised ukimwona State House akishake mkono ya president.
Yeah, president, yeah.
Alafu 'cause he's going to help the president pass laws, the president doesn't care. Like at some point you also as a president you have to stand for something.
Yeah. Yeah.
You have to be like, I can't shikilia Bible na mkono moja na hii mkono ingine.
Yeah.
Kuzichekio story ya Maalim, eh?
Yeah. Yeah, angewipe 5,000 kids daily.
Daily.
Alafu saizi anajaribu kutuambia ati kuna Wasomali walichukua hiyo audio wakairearrange.
Alichukua.
Hata kama ilirearrangiwa ni vitu umesema. So the order doesn't matter. The order.
Oh, okay.
Because ni vitu ulisema. Afadhali angetuambia, hey, hiyo ilikuwa ni AI, msee alichukua sauti yangu.
Yeah.
Which AI bado haiwezi translate. Usha try umerecord pod audio ikatokea vibaya, ukatry na AI.
Yeah. Ukatry AI. Sinajua.
Lugha yetu bado haijafika hiyo level. So hatuwezi kutudanganya msee anaongea na accent ya Kisomali, AI yeah, haiwezi.
Yeah. AI haiwezi arrange.
So usitudanganye, hakuna kitu ilikatwa, hakuna mtu alirearrange speech yako.
Yeah. Yeah, AI inaweza deal na accents mbili, British na American.
British na America.
The rest utashangaa.
No.
Na of course inaweza deal na Japanese, inaweza deal na, haijafika level inaweza deal na Kiswahili.
Yeah, French, yeah. Yeah.
So Kiswahili ita clean audio yako vizuri kabisa, but
But utaongeza vitu zingine.
so unasikia ni sauti yako vizuri, but unasema ni gibberish.
Yeah, hakuna kitu utasema ya maana.
Yeah, unaongea gibberish. So ilikuwa bullshit.
Yeah.
Alafu still tukistick na politics, of course, kuna history ya vile Raila ilikuwa ni on Tuesday alienda akamit rais, alafu akaamua niaje,
Wacha tumsalimie.
wacha tu history ya dialogue. After kutisha tu dialogue wasa wakakataa. Chikule Gen Z walikata hiyo story, so yeye mwenyewe aka backtrack. So story nimesikia, I don't know how true this is, but kuna dem anaitwa Pauline Njoroge alikuwa ameandika kitu interesting. Alikuwa anasema the president walikuwa wamesikizana na Raila. The reason why Raila alienda hapo na the reason why even wase kama akina nini, the reason why akina like even Junet walikuwa hapo is because they'd been promised like to be ministers, eh?
Huyu Samia
So ilikuwa inaenda kuwa that bullshit of a government of national unity. So in the process, kwa wapi? Oh, So dem aliandika at if you think you're having a bad day, just remember Ruto, who met Mount Kenya MPs last night and told them he was about to form some sort of government of national unity, which would involve appointing opposition figures into cabinet to cool things down.
So that
He said he'd need MPs to go to Mashinani and explain to the people why this move was necessary and promised to facilitate them. In less than 24 hours, Raila, after receiving greetings from his supporters and also meeting young legislators from ODM, has quietly distanced himself from that handshake. Then there is Kalonzo, who does not want to hear the word dialogue. In short, Ruto has been thrown back to the drawing board. So yeah.
Oh.
Yeah, so ndio kitu ile happen.
So could that be the link between ile kitu tulikuwa tunangojea kuwatch earlier?
Yeah. Ati? Kitu?
Hiyo si hiyo speech yake tumemiss.
Yeah, hiyo speech yake. Yeah. So I think so.
That could be connected, eh?
But hii government of national unity, and hizi place ndio susemaga Raila ukos. Ye uchapaga cause ku make peace na Uhuru cost him the presidency. Cause now shida zote za Uhuru zilirushwa kwake.
Kwake, yeah.
Akimake peace na Ruto, shida zote zitaendea opposition.
Itarushwa. Yeah.
Anaharibia opposition chances zake. I think that's why Kalonzo amestay away. Cause amenotice hiyo nini.
Yeah.
Afrika nikumbusha, ulicheki post ya Udem anaitwa nani? Kuna mtu alishare interview ya Muthoni Drama Queen. Uliona? So kulikuwa Muthoni Drama Queen alikuwa ameenda Spice na alikuwa anasema according to yeye the thing that's going to change Kenya ni tukiamua any politician ule amekuwa active in politics for the past 60 years asiendelee past 2027. We just get a whole new breed. And you know that would actually work. It's impossible to execute, but that would work.
Yeah. Yeah. Yeah, hiyo inaweza kuwa poa.
So
The only thing najua hapo itakuwa maybe a disadvantage kiasi ni watu wengi watakuwa hawajui. 'Cause so far hata ukiangalia vile Ruto ana operate ni kaa juu vile presidency inafaa ku nini. So kuna watu wengi wale watakuwa na inaitwaje experience. So sijui mali watatoa unless wasome. Watu watumie ile akili wametoa chuo kusomea vile hizi vitu zote zinafaa kuwork, legislature, judiciary, nini nini, ndio wajue how it operates. Kuna vitu zinafanyika unaona kabisa watu ni guesswork, hawajui kitu wanadu, yeah.
Yeah. Yeah, because
So watu imagine wase wa young sasa wale hawajakuwa kwa politics hii time yote, which is double edged sword. Inaweza kuwa poa na ni mbaya, cause poa hawajui vile kuiba.
Yeah, because pia hajui kuhandle.
Unajua, cause wale wase wamekuwa hapo for hii miaka yote wanajua all the panya routes, where all the bodies are hit.
Wanajua.
Anyway, yeah.
Okay. Yeah, so you know nini ina happen. Alafu of course majuzi nimecheka.
Yeah.
Ulicheki vile raya zilisema kulikuwa na hii list iliandikwa, sijui kama uliona, ati politicians we don't want to see after 2027.
Yeah.
So kulikuwa na Ruto, Gachagua, number 3 ilikuwa Raila, Kalonzo, alafu I think nini nini, alafu hapo mwisho Tom and Jerry. Ulicheki?
Zi.
Yeah, unajua Tom and Jerry ni nani? Wetangula na Mudavadi. Raia waenjoy ati kishashiba asubuhi. Yeah, hizo raia mbili waga.
Usikishashiba sana.
Yeah, wanachukuliwa kama clowns. Sijui kama ujuaga vile they are taken as clowns, like you stand for nothing.
Yeah.
Zero cojones. Wanaitwa Tom and Jerry. Hiyo list nilicheka.
Hiyo ni kali. Hiyo, oh.
So kitu reason fanya nikabonga juu story ni raya yenyewe inaitwa Mudavadi inatoa speech. Alafu kusema our young people have called us out with a particularly strong message that they are not feeling us. Yeah, feeling us.
Feeling us, yeah.
Yes. You know, yeah.
Think I'm feeling you.
Tom and Jerry.
So Njeri ameingia lugha za Gen Z.
Yeah, sio?
Oh, niggas is studying hard.
Sindo na cheki jo Tom and Jerry jo, but hasa wawili jo.
Yeah.
Akusata iko na jina ingine hapo ni ati ilikuwa hii ilikuwa ya Mudavadi, ati jina yake ya Kijapanese uliona? Ati akishiba hasumbui. Na ni ukweli, umenotice hasumbui.
Yeah. Awasumbuangi.
Gachagua ndio bado anasumbua.
Yeah.
Wow, but hawasumbui.
Akishiba asumbui.
But wacha tucheck TZ politics kidogo, eh? So niko na check politics za TZ. Of course kuna Freeman Mbowe.
Yeah.
So Freeman alikuwa ule msee alikuwa amerushwa ndani na Magufuli.
Magufuli, yeah.
Na Magufuli alikuwa amemuaccuse of terrorism, eh?
So akakuwa freed 7 months after alikaa jela for 7 months 'cause hii raha ilidedi hapa in between. Of course niko sure alibambika sana 'cause imenikumbusha Koigi. Sijui kwa ulicheki ile Koigi. Koigi alikuwa anasema, unajua Koigi alikuwa jela 1978, alikuwa amerushwa jela na Kenyatta.
Na Kenyatta.
So ati vile hii raha ilidedi jo ali celebrate.
Kumbe.
Jo. Vile alidedi, so niko sure Freeman alicelebrate vile ile raha ilidedi.
Actually, yeah.
But sasa alikuwa na bonga juu ya the fact that alikuwa after atoke jela walimit na Samia.
Right, yeah.
Samia akamwambia the politics hizi za abductions and what zitaisha. But sasa kuna raia inaitwa Edgar Mwakileba, kitu kama hiyo, ilishikwa na ikaabductiwa na ikarushwa kwa forest, ikachapwa risasi but haikudedi. So yeah, unachekiaje politics ya TZ? Is there hope?
I think CCM kutoka itakuwa ngumu.
CCM kutoka?
Wako na roots kila, yani itakuwa ngumu. But I think after countries mob kuona what Gen Z can do, I think a lot of other countries zitaanza kufollow suit. Najua nimeona Museveni akiwarn wa UG, don't try that shit over here.
Yeah, also UG.
But I think TZ pia they are closer to trying to either it happen organically without any violence, ile design tu leadership ita realize enye we're living in different times, things have to change, ama itatokea hiyo time ya hiyo nini ya violence sasa. Cause saa watu wa TZ wamekuwa wakiangalia vile Kenya anafanya. Of course kitambo walikuwa wametulia sana, but hata hiyo time ya Magufuli uliona kulikuwa kuna a bit of chaos, especially Arusha, places kaa hizo mahali wasee ni kama wamechanuka zaidi kushinda places zingine. Unajua Arusha watu wamechanuka kushinda hata Dar.
Yeah, oh, okay.
Yeah. Dar waga tu ni
Amani proximity to Kenya ama
one ni proximity to Kenya, number two ni si place. Dar ni place ya tuseme ndio ni capital city, but wase wengi wa Ocha wanakam Dar kutafuta better life. So unacheki kuna hiyo influx ya wase wametoka Ocha, wako na hiyo mentality ya Ocha.
Yeah.
Wale wase wakiona, unacheki hapa hivi sisi tuko na makarao, alafu tuko na KDF, alafu kuna wale wase wa cattle rustling.
Yeah.
Hao ndio wase sisi tumeogopa, si ndio? Ni makarao. TZ kuna kuwaga na mgambo. Mgambo ni maochi.
Yeah.
Hao watu wanaweza kukushtua.
Wanaogopa?
Mgambo. Yani anyone amevaa uniform TZ haufai kudisrespectiwa.
Wochi.
As in, watu wamegrow up na hiyo mentality ya anyone with a uniform is supposed to be put like on a different level.
Oh. Yeah, level.
Yeah, so hiyo uoga kitambo ilikuwa, siku hizi imeanza kupungua. Siku hizi hata makarao wanaweza, unajua, unaweza kimbishwa kiasi, but kitambo usikie ati sijui mtu yani ukisikia tu hiyo jina polisi, kawa wewe ni MTZ, you go hide. Like,
Oh, na pia hizi mawochi ni askari.
huku ni askari, kule ni mgambo.
Yeah.
Mgambo,
Oh, mgambo. Oh, okay. Yeah.
mgambo anakuja mi kazini yangu alishikwa na mgambo na akapelekwa kwa cell. Alikaa huko for almost a year and some change.
Na ochi walikuwa wamekosana juani?
Mistaken identity. So basically kuzo wangu alikuwa naishi Arusha. So akatoka Arusha akaenda Moshi for, I think alikuwa ameenda kuvisit Grand Mbuyu. On the same day amefika, kukatokea mse amefanya like some violent robbery. Ni kama unacheki, nikupatia hiyo story.
Yeah, I think ulitupatia hii story. Yeah.
So since he was the new guy in town, he was the only suspect. So ajui nini na yeye amelala usiku, anasikia tu mlango zinavunjwa, amechukuliwa. Ni nini eti sijui so and so ameibiwa. Na wewe ndio suspect.
Nara imeibiwa, iko ilidedi.
Zi yako amededi.
Na kwani hizi hainge testify that.
So sijui nini ili happen. Msee akaenda cell for like the longest. Now the person we suspected was another cousin, where now he went to sleep. You get?
Yeah.
Mahali kuzo alienda kulala, kuna kazini yetu mwingine ambaye yeye ndio most likely kama kuna kitu kikaa hiyo imehappen, yeye ndio angefanya.
Oh. Niende alikuwa amecommit.
Because true, we don't trust him that much. But sa huyu vile alishikwa, mazee ili take long anko yangu akitry kuexplain ya wase. Yani by the time walikuja kurealize okay fine, si wewe, he had already spent like Months and months in jail.
Si wewe. Alafu shida waga like mtu amba tu sorry, hata wambwagi sorry na kwamba tu you are free.
Yeah, you're free, yeah.
You're supposed to pick up where.
Saa so ndio to tie it up to the nini, when he was picked up, he wasn't picked up by the police.
Yeah.
Ni wanamgambo. They came, like five of them.
Oh.
No weapons, no nothing. Juu mgambo except wale waga wana guard banks, hawana weapons, hawana guns. So the only weapons ni rungu. But saa wakiwa kaa watano, of course watakuwa overpower.
Yeah. Wa
Na the fact that wamevaa uniform, the rest of the villagers wanaogopa, yani like, hey, mgambo wamekuja, yeah, so yeah.
wanaogopa, eh. So
On sports. Bet on sports with Line Bets.
So vile unacheki jo stima imepotea, alafu vile imerudi tukashindwa who's this? Yeah.
Ghost, mazinga ombwe hapo.
Ni ile I trip and fell.
Yeah. Yeah, but saizi saa vile macs washakuwa fired, kuna watu inasemekana wamemiss na kuna watu wamededi. So what's the way forward? So kuna boy anaitwa Isa Osman Guyo missing, Nura Abdi missing, Stephen Kigathe missing na Lewis Ngunyi missing.
Yeah.
Alafu kuna of course Denzel Omondi, body was found in a dam in Juja.
Kwa ile dam.
So what needs to happen? Like, is firing these people enough?
I don't think so.
I don't think it would be.
But now ile shida iko mwaf, the same people who will be doing like the investigation to like actually get to the bottom of this, bado ni hao hao watu.
Yep.
Ni ile kutuma fisi ende ikachunge kondoo. So I don't know, unless now we start looking for independent
People to...
from outside. Ile design ya, kumbuka ile time ya Moi kuna kamlami fulani alidedishwa, and then a
Oh, yeah. Endelea.
Yeah.
whole nini from outside had to be like commissioned to do the, yeah, something like
Oh, unasema Julie Ward? Because Julie Ward najua alidedishagwa na mtoi wa Moi.
that.
Yeah, alidedishagwa na mtoi wa Moi.
What?
Yes, I'm joking story.
Is he?
Mm?
Alidedishwa na one of Moi's sons, eh? And then, so you remember Moi was the president.
Yeah.
Mm.
That's why he was able to cover it up. So this dude raped her and then killed her. Let me see.
What?
Yeah.
Yes, I'm coming to your story.
Mm-mm.
Z.
Jonathan, let me see.
Me, the only thing I know about that case is the fact that now we had like investigations was zinafanywa na watu kutoka nje. I remember my stepmom used to follow that case.
Yeah, so Udem alikuwa, she was 28 years old. And yeah, so nini, the Daily Mail ilisema father of murdered British tourist Julie Ward, 28, vows to continue her father's fight to pin murder. Has vowed to continue their parents' tireless work to pin the murder on Jonathan Moi. Yes, unajua hii kimsee kilikuwaga like the ili happened 1988, the dad was still a dictator. So unaona dem unawambia, "My father is the president, I want to fuck you." Dem iko like, "Fuck you." Alafu na so yeah.
Ako like, bado nitakupatia. Damn.
Yeah, so he raped her and but falanye ilisha dedi, so hakuna kitu yote inaweza happen.
Inaweza, okay.
Yeah, like Jonathan also died, eh? So of course he got away with it.
Crazy times.
So
Yeah, I didn't know that.
Like, uko enyewe vile Passaris alikuwa anasema, as much as she's dumb, like everyone, she was trying to make all of us look like we all have blood on our hands, but like ni our say.
kuna hiyo. Yeah, Yeah, udem alisema hiyo.
Our unajua by the Passaris amekuwa akisema some shit, niko tu like, unaona venye unaendanga bash, like mko in a crowd, maybe wase wamegather gather, alafu kuna msee ana rende yake, so kazi ni kukuja hapo, anaona we na Zack mnabonga, anakuja, wallahi hata mimi, alafu anaenda pale place ingine, guy, unakumbuka, yani ni ule msee wa kujipox kila mahali, 'cause who the fuck asked you to speak for the fucking president?
Ni tafuta ground, yeah.
She's almost acting like a side chick ama sijui nini, whatever personal things that they would have. Unaona the way you defend your man, like, mpatieni time. It's like, bruh, mpatieni time. Kwanza ile time alisema Ruto overpromised, ati kuna venye unajua unaweza overpromise alafu unakuja you find out it's not as easy as you thought.
Yeah.
What the fuck, bro?
Why did you overpromise in the first place?
Yo, that woman is very fucking annoying.
But I'm just happy that tunaon vitu zinaendelea zikichange, yeah, in
In real time.
Yeah.
real time.
In real time.
Yeah.
I can be like that.
Maybe not as much as would want it to happen,
Yeah.
But something
But shit
but there's a start.
is happening. This
ina happen.
Yeah.
Shit ina
You
is the reason
happen.
start.
why kuna wasa wamekuwa wakinienjoy ati nimekuwa nimelipwa, 'cause I've been saying Wacha tusikue pia tunaenda kila siku kwa streets.
Yeah.
So saizi vile vitu zimehappen hivo, he's fired all these people, yeah?
Yeah.
Kuna sa nataka next week on Tuesday to protest. Let's not protest on that day.
Mm-hmm.
Nacheki, let's leave other people. Like, unacheki kama vile watu wa health walikuwa na protest, alafu engineers walikuwa wanataka protest, wacha tuachie engineers, wacha tuachie.
Mm.
So tunaichange pole pole, isikuwe kila kitu, 'cause he's done something that's never been done.
Mm.
Najua like musemaga at some point you have to give someone some level of credit.
Mm. Mm-hmm.
So
Tunampatia kapas.
yes, ali reject finance bill, amefire all cabinet secretaries. Now let's wait for him to fire the IG and for all the cops who killed innocent people to be prosecuted, you see?
Yeah, that's facts.
And if that happens, tunakupatia, 'cause things are changing. Unajua hizi vitu ni kama vile tulianza kuenjoy Moi.
Mm.
It was not, haikuwa kitu ya kawaida, ikahappen ikakuwa normal. The same way even the police will become independent slowly.
Mm.
Itakam happen, huu mmoja ameshikwa, amekuwa charged na murder za protesters. So because of that, hao wengine watakuwa very careful with murdering people. Before you know it, the system changes. Now inafika time, by the time to Gen Alpha tunafika, hakuna tear gas, hakuna anything, you see?
Mm.
So everything has to change pole pole. 'Cause talking of that, mlichekia story ya Uganda, a 24-year-old has been jailed for 6 years
6 years.
Kai.
for insulting Museveni on TikTok.
Insulting the Museveni and the first family.
Bruv.
Yeah, okay.
You know when we talk about
So before tubonge juu hapo, fuck Museveni, fuck the first family of Uganda. So, we do this on behalf of
On
yo, all
all Ugandans.
behalf of all
Ugandans
Yeah.
Ugandans.
who can do that. That's crazy business. Juu enyewe kama ingekuwa msee ako super sensitive hivo, I mean, to a certain extent Ruto has been. That's why wase wamekuwa kidropiwa. But like we still have freedom of speech. Juu huyo msee amekula blows.
Yeah, Ruto amekula.
Like he has been insulted even on that space.
Yeah.
Like hakukuwa na kutulia. The fact that this is happening kwanza 2024 is crazy.
Yeah. Huyu msee unajua Museveni, I think on the second day, like when vile wase waliingia parliament, I think the next day alianza kuwarn wase Ugandans. Like, don't think you can do this Kenyan shit.
Msijaribu hiyo ufala. Kai.
Yeah.
Ana hiyo raya unajua.
Au msee mazeni, yani, I don't think.
Hiyo raya unajua mi naonaga wasi wa Uganda pia wako serious.
Mm.
Mi kani ule nani anaitwa vice president ule mother.
Bobi Wine. Oh.
Mm.
Yeah.
So je raya ikidedi yani anaenda president.
Yeah.
Unajua itachukua time, they won't want her to be president, but she'll end up as president.
Mm. Mm.
Mi naweza sema this dude is over 80 right now. Loud noises can make him have a heart attack. Just knock a few. Oh, pug! Oh shit.
Hey, oh, evil, evil people hawaendangi mahali.
Naona ika. Yeah. Yeah.
That's the thing.
We, unapita kwa corridor kwa Bobi Wine is coming.
Hawa watu waenda.
Shtua ira mpaka idedi jo.
Ni mali, lakini aki ni sad though.
Yeah, it's sad, it's sad.
Ninja imejua kujiprotect.
24.
Yani mpaka uji yake.
24 for 6 years.
Yeye hujitengenezea uji yake akikam Kenya ama travel mahali yote.
Yeah, you travel na choo.
Yeye travel na choo na place food, eh.
Seriously?
Like that's how paranoid that nigga is.
Yeah. Yeah, because he needs to be on his own.
But death is the equalizer. He'll still die.
Yeah, bado utadedi tu.
Ukweli, that's the thing. Bado atadedi tu na Uganda ataachilia, si ati ataenda nao mahali.
Yeah.
But man, huu mtu iko ni awezi seek asylum or something like
So ubaya unapata maybe ashashikwa. So
But hii pia inakamigi tu ile story musema.
fucking.
Unajua shida ya Africa ni watu expect hizi raya zinini. Watu wa Uganda tu wanafaa kuthink of ways of down. Like just shtua this dude kidogo.
yeah. Yeah, mshtue.
Make sure his heart is working at 100%.
Yeah.
Just let him die of natural causes. Unajua the more unazeeka, the more you can't handle a lot of, it's
And
No.
like a kid. A kid can't handle loud noises. Utanga the cycle of life.
Yeah.
So the older you get, the same things that used to.
Unarudi
Yeah.
Tafute kibaluni tu kikubwa usiku kwa nyumba
Oh. Hata,
unaipop.
yake.
yeah, ama tatu ule driver wa nini? U driver wake wasevo anapiga emergency brake ingine ijuani.
Yeah.
Ila yeye anaenda na belt kirudi hivi. Oh, he's gone. Ukaenda.
Wanaweza fanya hivyo alafu aseme the driver was driving sijui nini.
Yeah.
But I think people are even scared of like the fact that his kid might be next and he's even dumber.
Yeah.
Yeah. Ule alikuwa anasema ati he wants to occupy Kenya, ama kuna
But
Angekuja,
tweet fulani alikuwa ameandikanga huko sijui hata kuja Kenya kudu nini.
yeah. Oh, Muhoozi.
Mpaka Wakenya akamwambia oya,
yeah. Tulia.
Kuja jo.
huku si kwenyu, huku si kwenyu, but yo.
Yeah.
Sasa mseka alikuwa anasema hivyo ati because sijui kili grow up Westlands, finally went to school here.
Yeah. Alafu alikuwa
So kuna mabeste huku.
So you Uganda could grow up, Kenya will grow up majuu.
beste na Uhuru.
Oh, majumba.
Yeah, uli grow up majuu.
Yeah, kule hivyo ni bananas. You remember like
Yo, anya, I have it to Eugene na ni inaka Western. Inaka reserve.
There's a US president who went there and they had to slash like How many hectares of bananas on both sides ndio for security.
Yo. Bruh.
Yeah.
Ni kunoma.
Yeah.
Imagine uko Nairobi, yani huku kumejaa ndizi, huku kumejaa ndizi, yani barabara ndio hii. So for someone to feel safe, hizi zote lazima ziwekwe chini, zikatwe ziwekwe chini.
Lazima zitoke manze. Anyone could be
Yeah.
Yeah.
in there.
Yuko ni president gani?
Yo.
Yeah, but Kenya pia lakini tunanibamba 'cause hii freedom of expression yetu pia
Yo. Things are thick.
Imefika mbali.
tunaimisuseigi.
Ni crazy.
Umechekio nini? Like I don't think
Amezidi.
umeiona hiyo.
Nini?
Amezidi.
Yeah, umechekio.
Oh, amezidi. Ame nazidi.
Alafu nachi
By the
Kenyans tuko na za ovyo.
oh my
Like we try kumajijo alafu mnaita dota yote wigiji.
Kali. Kali.
Like damn, like hii freedom of expression.
What is Said Zakayo?
Alafu it's just in Kenya. Like in TZ, there's an artist who was jailed last week for 2 years ama fine ya ilikuwa 2 years ama fine ya $2,000, and that's for alichoma nini?
What?
Alichoma picha ya Samia Suluhu.
Yeah.
Yeah, alichoma picha ya Samia Suluhu. Like
Yeah, TZ bado kuna hiyo nini?
So jailed for what? Treason? What?
yeah, for disrespecting the highest office in the
The press office. Yeah, TZ ndio nilikuwa nakwambia anyone with a uniform even au mgambo
Kai.
yeah.
ukimchapa si hata makaraundi watakukujia, wale raia wako around ndio wataku, unajua?
So like Ian angeweza kusurvive your street fight.
Angeweza. Huko yani waga, yani I'm telling you huko bado tuko nyuma.
Hata angejaribu in the first place.
Ni
Yeah.
It's neocolonialism, I swear.
home. I love my country, but bado tuko nyuma huko.
Kai, that's
Yeah.
Mbaya sana, yeah.
modern day
Yeah, like
Yeah.
colonialism because what the fuck?
Kenya tukiangalia hizi countries kwa around ni serious. Hata imenikumbusha joke ya nani, I think ilikuwa what's his name, ilikuwa Ferdinand Omondi, the journalist. Alikuwa anasema alienda Ghana, alafu akipita akistampiwa, huyo mse akimstampia akamwambia, "Oh, you're from Kenya, so you guys are protesting, eh? Okay." Alafu akiingia akamwambia, "Keep protesting," because that's how much it's inspired the whole of Africa.
Yeah.
That's facts, yo.
Like Africa haamini, like damn asi walisema, yeah, like tulisema eko na and
Like ni wa crazy.
Yeah.
things are changing.
Things are changing.
Yeah.
So like the whole of Africa ni hivo, like
Yeah.
Guys are actually like putting eyes because I think it all seemed like hot air.
watu wanatu
Like, okay, saa si mnaongea social media na mmezoea kuongea social.
Yeah.
So now what can come of it?
Yeah. Yeah, because that's what they used to fear from us, yeah?
Yeah, like wanaongeanga tu, lakini you know Kenyans, they forget, but this time wase wamekata kusahau manze.
Yeah. Yeah. Saizi mpaka wanasema Kenya ni the capital of Africa.
Yeah, like Kenya
Yo, Nigerians are planning their protests. Au Ghanaians pia
Yeah. Yeah, but Ghanaians are too
Yeah, cheki
nimeona.
polite.
kale ka nini katadedi jo, kale ka president Tinubu, wanataka kuniambia tu kai Tinubu, Tinubu.
Yeah.
Atakuwa watu wakae chini.
Yeah, hata nini. So I think with such old presidents, ulicheka ule president wa nini, kuna
Ishie. Yeah.
Yule alikuwa na dance.
president wa Africa, I think ilikuwa Cameroon, ule hakuwa anajua place yuko. I think he's like
Oh, there
Oh my
97 years old.
was
He has dementia.
God.
yeah.
Just bang a few doors till this motherfucker goes.
Kuna mwingine mpaka alikuwa he shat on himself or peed
Bruv.
Yeah.
something. Yeah.
Yeah, shit haikuwa wasana enjoy Biden.
Huyu nani, Biden.
Kuna an African president alikuwa, eh?
Oh, hiyo ilikuwa nani? Hiyo ilisemekana ni kuna swali sema it was photoshopped, but it was Salva Kiir. Salva Kiir wani, alafu inasemekana the journalist who took the photo died. I don't know how true that was, but ilikuwa like he has some condition, eh?
Okay. Mm.
So your condition in affect nini p kuna hizo, I think, I don't think ni diabetes, but there's a condition where you can't control your pee.
Oh yeah.
Yeah, so of course such a condition can happen to anyone, but at least mvalishe diaper or anything.
Or something, yeah.
But now
Yeah.
Mm.
they whatever. So I don't know how true hiyo yake ilikuwa, but
Oh.
Yo, crazy times.
so nini, kuna watu wameweka picha mafala walininiwa jo, walikuwa fired hapa Kenya.
Wamekuwa fine. Yeah.
Kuna nani tena? Kuna Ezekiel Machogu, education. That one I also don't think we are going to miss them. Alice Wahome, mnakumbuka Alice Wahome? That huu ni ule like during the 2017 election alikuwa hapo alishikaga juu kamtu ka IEBC akaambia, "Eh, unajua mi najua nyanya yako, eh." Ni wale impunity.
Yeah.
Njuguna Ndung'u alikuwa wa finance, ameishia. So a bunch of these people have gone, but
Yeah.
Mnafilaje about Mudavadi kubaki? Ma DVD.
Mudavadi, unajua it's one of those funny stories, eh? Because the way muangaliaga Mudavadi ni kuna he's been lied to that he controls He has a stake in Luhya politics, because I don't think he has. Ama?
Sidhani.
Like saizi, if there was an election in Luhya land, Mudavadi versus Raila, who wins?
Ni Rao, I swear.
Sindio? Like ira sonchiki tuko tuna joke na Zack vile Mudavadi na Wetangula itwa Tom and Jerry.
Tom and Jerry.
Shaona?
Ndio Kishiba.
Yeah. Alafu ati Mudavadi anaitwa Japanese name ni Akishiba Hasumbui.
Oh, niliona ile ati meet my two brothers, sijui bure na kabisa.
Yeah. Yeah, anaenjoiwa.
Yo, Kenya, by the as much as tumekuwa tukifight, the humor that has come out of this shit,
Oh shit.
It's
Yeah, guys are
top tier.
super funny.
enjoying this, yeah.
Imekuwa a very crazy time.
But it may inspire like a lot of other countries. I know TZ soon now.
Yeah.
I'm praying soon. But let me not say so much because I'm going there soon.
We?
Yeah.
Tunataka urudi.
Yeah, I want to go soon.
Ufike hivi tu kwa airport, aliland hivi.
But TZ iko na visanga mob zile just into, the other day they found out their cameras in toilets huko in Saudi
Yeah,
What?
Arabia. In Saudi Arabia, yeah.
nilicheki nini? Nilicheki hiyo story ya ilikuwa msa wa TZ
Mse wa TZ anaenda choo sababu huko Uarabuni.
Saudi Arabia.
Unajua huko hata Uarabuni. Aliingia chooni,
Akafanya ponyeto. Anaitanga ponyeto.
wanted to rub one off.
Haya. Alafu?
Kabla amalize jo alisikia.
Akasikia tu haram haram.
Aya.
Jo.
So akabidi
Ikabidi jo unaiachilia.
Unakauka kaza.
Alafu unajua shida ya dekio kanini? Time uko in danger hivyo zake. Haitarudi chini immediately. Hoja time unataka irudi chini. Utapatwa na evidence literally evidence.
Wako like, ulikuwa unajaribu kufanya nini? Hakuna, but wako like, Nini bana, aki.
Yeah. Like hiyo ni kitu.
Yo.
That's one thing madem amjuagi. Like the dick never does what you want it to do.
Walai.
we wanted to do.
Like when you want it to sleep immediately itakuwa Z.
Z.
Ukiambia amka haraka iko Z.
Amka iko tu zi. No wonder mnashindanga mkisema ati there's two heads. Kila head inafikiria
Yeah.
Yeah.
Kila nini.
kivyake.
Like I think it takes a special sort of person kujack off in an Arab country.
Guys.
Like
Yeah, like
Kwanza kwa
Saudi Arabia, akina Dubai, mi hizo place Z.
it has to be a fetish.
I'm just coming with a dick full of nuts narudi nao Kenya. No. Hey, hizo countries, those countries are different, man. Yeah.
Yeah.
Yo, for real.
Yeah, unapata hapo juu uko kesi, you're the one who caused the floods in Dubai. Ile time kulikuwa na ile,
Eh?
Kuna floods, yeah.
yeah, ati walikuwa wanasema ati nini? It was the most bullshit thing, but there's a time there was this fake letter going round. Ati KU waliambiwa ati stop jacking off kwa bathrooms because you are clogging the,
The system.
the system. Yeah, which makes no sense because nini udissolve haraka sana.
No, it's not.
See, like if it's many of you.
Yeah.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Let me put you on game.
Ngojea.
Yeah.
So a lot of these people who do it in those places don't have the right, you don't have tissue to clean yourself.
Yeah.
You understand?
Mm.
So they end up using either their socks or whatever.
Yeah, oh.
Oh.
See, okay, but ya KU vile kuwa inasemekana ilikuwa ati literally cause ilikuwa kwa shower.
So ati ni nuts ndio zina block. Nuts zina block. Yeah.
Wajua ukisema kwa room it makes sense, but kwa shower haujaenda pale na sock, sini we na sabuni yako, alafu you spill your shit.
Oh, yeah. See, that doesn't make sense.
Yeah, ilikuwa hiyo.
That.
So ilikuwa raya za KU zikatokea ziko like, this is a lie, you don't need to tell us,
Yo. Yeah.
Yeah, you're
we know.
Like, manze,
falling for the orthodox. Yeah.
Yeah.
it doesn't need to be addressed, but ni fiti.
Yeah. Oh, nilikuwa nafikiri hizi, 'cause watu a lot of families in the States wanna complain when they have teenage boys in the house.
Yeah.
Their toilets are always like clogged because the kids will do that and then they'll find whatever they can find to wipe themselves, and then they don't want hiyo evidence, so wanatupa kwa choo,
Clogged. Oh. And kwani hamkwangi mmejipanga jameni?
Yeah.
zinaend up zimenini.
Mtu anafaa kufanya hiyo shughuli kama tools of trade.
Tools of trade tu ni a dry hand, haraka haraka.
And
But yeah, people let it disappear.
Hakuna, let the seed disappear.
Kuna wase waga tu like, I don't know, guys are just, nilikuwa nasikiza podcast wase wakiongea you know, there's like, to some people there's like a jack off etiquette. Yeah, so kuna wale wanasema they can't jack off while standing up. Kuna wale wanasema lazima sijui akwe sehemu gani. Kuna msee anasema lazima kwa shower. Wengine wanasema mazee kwanza shower is the worst, don't do it because unaweza teleza uanguke.
Yeah.
uanguke uumie manze.
Yeah,
Because you know your feet get weak.
Kwapo tuna konka.
Yeah, una sleep on your own
Oh,
Kwapo kona
kids.
yeah.
Eh?
concussion with a hard dick, man.
Hapo inaweza kuwa nini? Inaweza kuwa interesting because you denied them life, then they take your life. Eh?
Yeah. Oh shit.
Yeah.
Yeah.
Oh, dude. But still talking of Gulf countries, tukimalizia, mcheki story ati 316 Kenyans have died in Gulf states in the past 2 years.
Mm. Yo.
Hizo makantri za Uarabuni. Yes,
316.
Hiyo ndio kitu watu walikuwa wanaambia Ruto.
316 people.
Wacha kutuambia unatutafutia job hizi countries, unatutafutia job Ujerumani.
Fuck.
Tunataka hizo job hapa.
Hapa, yes.
'Cause hapa hivi I know what I'm dealing with. As much as inaweza kuwa dangerous or whatever, ni home, I know what I'm dealing with.
Na ni home.
Huko hivyo mazee ni kwa wenyewe.
Anything can happen.
Anything can happen.
Utaanza wapi?
Kuna video nimekuwa nikiona mazee za tutoi tunachapa house girl yangu, but she can't do anything.
Facts.
Mtoi anamrukia kwa shingo mazee yuko.
Yeah.
Alafu hiyo imeniambia very interesting thing.
Fuck.
Kuna msee nilikuwa nili host hapa, eh?
Mm.
So he's a beautician in Dubai. Na alikuwa anasema the way the culture is, Arab culture iko, a son is allowed to discipline the mother.
Yo.
Sikia hiyo? Son yuko allowed to discipline the mother. So this guy was giving me a story of how ashaikuwa kwa ndege.
Ati
Unajua uko kwa ndege as an African man. Then this like kid just woke up and started smacking the mother. Pap, anamseti makofi. Ba, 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 ba. Mpaka huyu boy akasema z. Alisema like, 'cause flight iko inakuja Kenya. Of course ingekuwa inaenda Uarabuni, there's nothing he would have done. But since the flight was coming to Kenya, he was like, Z, I'm not going to allow you to beat your mom.
That's fucked up.
He ended up stopping the kid. But kids are allowed to beat their mothers. Like, how messed up is that?
That's fucked up.
Your culture inakuaga 'cause as long as kuna deki, like uko hivi.
You're superior.
Yeah.
The chauvinism.
Wanacheki.
That's misogyny of the highest. Like, what do you mean?
Mtu ana smack mother yake jo. 'Cause me, like, if there's one person I'd never smack in this world, it's my mother.
Yeah, mom. Yeah, you know,
Seriously.
Yeah, unajua msemaga ya Buddha ilikuwa debatable.
not even discuss.
Ngumi zinaweza fly. You understand? Like kuna ile, but your mom, like there's a way tulireiziwa tukijuaga mamadha zetu. Like unashindwa, yeah.
Yeah.
So mtu alikuwa anachapa madhake. So mnacheki.
Damn.
That's fucked up.
Alafu kwa ndege. So what do they do in private?
Imagine in private
In private. Oh,
or in their own land. So kama anaweza kuwa na nguvu ya kufanya hivyo kwa ndege that's coming into a different country.
Yeah.
Unaweza imagine in public spaces, manze.
Kwao sasa.
Unapata tu msee anapigana na madhake. Na wasee tu wako like, yeah, it happens. Like, this is normal.
Mazee huku hivi unaweza kanyagwa, si kwa ubaya.
That's, yeah, wallahi, that's fucked up.
Ile sijui utafunzwa na ulimwengu. Walimwengu utakuwa we,
Ndio hiyo, ule, wallahi
Yeah.
ulimwengu zitakuwa hapo.
tena. That's crazy business. But pressure iendelee.
Yeah, hiyo ni nini. So yeah, 316 people wamededi. So na president anatuambia tuende hizi countries.
Tuende hizi country.
Haiwezi.
So what happens?
I think niliona nini, unless that was a doctored video ama ni ya kitambo. Pia huko hivyo workers walikuwa wameenda demonstrations kwa nini, kwa the embassy, the Kenyan embassy in one of those Arab countries.
Mm.
I can't verify if it was true.
Yeah.
Ni vitu unajua siku hizi mazee TikTok pia imejaa na vitu unafikiri ni za jana, kumbe ni kitu ili happen 2 years ago.
That's the algo is like all over the place. Me
Yeah, but there
Yeah.
TikTok hata imenishinda.
was like kuna wamadha alikuwa ameenda sijui the Kenyan embassy in one of those countries wakitupa takataka, wakiprotest.
Walikuwa wana protest like living conditions and stuff.
Yeah.
Because enyewe even when they go out there, unajua they usually try to say, oh, Habibti, come to Dubai. But like people are not like living the best, to be honest. It's not like ati kila msee ako na job fiti.
Yeah. Because I was seeing even the country that hosted the World Cup, inaitwa
Hizi picha za Insta.
Qatar.
Qatar.
Mm.
Like the way they portray that country is like everything is perfect. And then later you come to find out there are like some other ghettos huko.
Shenanigans.
Especially kwanza ukiwa na hii ngozi yetu.
Ukiona hii ngozi. Yeah.
First of all, waga like how they don't respect your life.
Mm.
Alafu but still unapata like hizo Qatar na UAE, those ones are good.
Mm.
By the time tunaanza kubonga juu ya Saudi huko, huko sasa ndio utajua ujui.
Saudi, yeah. Saudi is different.
Fuck.
By the time tunaingia kina Kuwait, kuna nini hicho.
Kuwait,
Ah.
Iran.
But kwa wasa wanataka kufuatilia hiyo story ya nini, wasa wanataka kusikia hiyo story ya vile mother alikuwa anachapa nini, wanatafute episode ya msee anaitwa Madina. So Madina ndiye alikuwa ananipatia hiyo story jo, ati mtu hicho alikuwa ana smack madhake jo, like pap, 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 in public.
Oh. Utafunzwa na ulimwengu.
Crazy.
So you can try and imagine what nini. Alafu tukimalizia, what are you watching? Mna watch nini on TV jo?
Sheesh.
To be honest, saizi sikuwa na kitu yote, nimeanza kuwatch tena 24.
Guy.
Yeah, 24. Yeah, umeboeka shit.
Kwa ajili ya Buda. Zi ni Buda.
Yeah, oh, okay.
So everything na try kuweka huu msee hawezi watch juu ya language. Mpaka nimwambie, we itabidi utulie, siku hizi ndio watu waongea hivi.
Oh, wakisikia fuck shit.
Wanaongeanga hivi.
Oh, okay.
I was like, ah, yo, jogi sijui nyanya sijui nini.
Wow. Yeah.
Haiwezi.
Oh.
Naambia sasa nitakuwa ni nini tutawatch hapo?
Tutaona nini kwa hii nyumba?
Because nakumbuka kuna time, ile time nilikuwa nime nini, DStv stream, nikadiscover show fulani alikuwa amelike inajiita Njoro wa Uba. But I found it on nini, season 12 or some shit like huko
But
Nakumbuka kusema hii
juu.
you, hey, hawezi go back kwa
story.
So nimetry, hakuna, iko tu hiyo season moja.
DStv stream? Yeah, okay. 'Cause nini iko kwa Showmax iko. Showmax you can start from season.
Yeah, so hiyo ndio kitu yeye amelike. So pata kitu naweza mtupia mahali kitu ana like nimweke monitor huko hivyo, then I can watch my shows.
Oh, okay.
But hizi zingine zote nikitry kuwatch, kuna siku nimemake mistake nikaeka nini ile burungo ya kina hii ya mamafia,
Mi by this siku hizi.
Sopranos.
not Sopranos, the movie, not Casino, the other one.
Hit.
Uh-uh. Kuna hii,
Okay, basi Scarface.
si Scarface, kuna hii movie ya Goodfellas.
Oh, okay.
God damn it. Hapo ndio nilimess kabisa. I think so from there everything now started. I was like, hey, kwani hawa watu lazima waongee hivi?
Yeah, oh shit. Okay.
Unajua,
Inakuanga hivyo, itabidi amekubali tu yani.
itabidi wamekuwa. So after nimpatie kitu ya kuwatch, at least sasa nitaanza kunini, because the shows that nimesikia watu wakiongelelea juu yake ziko nini mingi, ziko Apple TV.
Oh. Oh, okay.
Yeah.
'Cause me the kitu reason imefanya nikauliza ni kuna hii show napenda sana inaitwa The Boys. So The Boys is ni kama kumock superheroes, yes? But now the main like one of the main actors, a guy that I love the most, yani, because of the way he's a good actor. Like I hate the character, but I love the acting. So the character ni anaitwa Homelander. So Homelander is the same guy who acted Banshee. So Banshee alikuwa Lucas Hood. Uliwatch Banshee? The guy who alikuwa amehepa akakama akatake someone else's identity.
That was fire.
Yeah.
So this dude amenyoa tu ndevu.
Oh.
I've never noticed. I've watched this thing for five, like this is the fourth season. Kwa the fourth season ndio by accident nacheki huyu msee anaitwa Anthony Starr, alafu nashindwa hii jina Anthony Starr nishaionaga wapi? Nikaigoogle, then nacheki Banshee, it's the same guy. Like this guy is an actor, like Anthony Starr.
Oh.
Mpaka kuna msee mmoja alikuwa anasema that this guy just needs a good script, he just needs a good script. So that was
My agents wake kwani hawafanyi kazi?
yeah?
My agents wake. So he's supposed to have like agents ama he's working.
Zi. No, he's like the Boys is one of the most successful TV shows right now.
Okay.
So his agents are working. It's just that he's such a good actor that I could not relate that the guy who acted this is the
Okay.
Is it?
same guy as this. Because as a superhero, he's an asshole.
Oh.
Such an asshole akikuja hapa, alafu tuanze tunabonga naye, tunamuinterview, alafu ikuwe like umefanya kitu akakwambia stop. The next thing itakuwa amekukata kichwa, alafu endelee. Ni rasa hivo like homse uingia kwa scene unashtuka because you don't know what he's going to do.
Yo. The Boys, eh?
Anaenda kudedisha. Inaitwa The Boys. Hamjawatch The Boys?
Sijawatch
Did they
The Boys is
The Boys.
watch?
No. Is it very violent?
crazy.
Because I remember kuna kitu ulikuwa.
It's violent, and apart from violent, it's crazy. You never know what's going to happen.
Because I think kuna kitu ulinionyesha kitambo nikiishi hapa, nikatry kuwatch hiyo violence ikani.
Yeah. Yes. So skia hii Ruby Z
Kwani unaogopa violence?
There's some blood.
Ruby, skia hii.
Eh?
Eh.
So there's a scene that starts, I think in season 3, two gay dudes. So these gay dudes, one dude anaweza shrink, sindio?
I think that was the one.
So ana shrink, alafu uboy mwingine amwambia, since umeshrink nataka kusikia utamu, ingia kwa deiki. So ira inaingia kwa deiki. But sasa shida ikiwa ndani ikasneeze chik.
Oh God.
So vile alisneeze, huyu mse mwingine akalipuka baba, because when he sneezes he has to go back to normal size.
Oh my God.
Like that show is crazy. You never know what to expect.
What the fuck?
It's a
I want to see that.
I think that's, yeah, that's the one.
crazy and to The Boys, you are lucky you have like three full seasons plus I think hii ingine iko na five episodes, season 4. Alafu you have a whole spin-off. Spin-off ni inaitwa V, The V ama something like that.
Ah. Okay.
It's a crazy show.
I'm going to watch that. Juu ya hiyo scene enyewe ulikuwa unajua hiyo itaninasa.
Yeah, hiyo unaenda kuenjoy. Yeah. It's that, nakwambia like hiyo show mpaka season 4 tumekuwa tukiteta 'cause Apart from like hii episode ya the past week, ya hii wiki sijawatch. It was now back to that crazy shit where you don't know what's going to happen. Like that show is violent.
Napendanga hizo vitu uncertain hizo suspense.
Alafu it mocks ama superhero. Alafu yeah, na kuna place like I think wa season 1 kuna mse waga kati ya dem yake, alafu ka superhero kanapita, superhero anapita mbio hivi, mse anabaki na mikono za dem.
I like that.
Yeah, I think that's how it starts.
What?
That's how it starts, like in the first like 5 minutes.
Oh God.
Because the superheroes are assholes. They destroy so much. The boys, yeah.
Hiyo lazima naenda kucheki.
So the boys, alafu another thing I'm watching, of course, ni House of Dragon.
The boy. Oh, sijaanza. Hiyo nataka nianze.
Hii week, hii episode ya this week, that was a Game of Thrones episode.
Yeah. Yeah.
Damn, that was a good episode.
Wewe una watch mavitu.
Yeah, it's crazy. Like, the funny thing is just balancing it out. What happened on Monday? On Monday, the reason nili watch mapema kabisa, 'cause kitu ili happen ni wife alikuwa ametoka hizo matravels zake. Saka kuja asubuhi, alafu kamtoika alikuwa kameacha sweta chuo. Alafu the two of them, because they are girls, they argue. So unajua asubuhi nasikia wana argue, 'cause anaambia mtoi, "Wewe umepoteza sweta," 'cause wewe upotezaga sweta. Na kamtoika 'cause I see I left it in school. Madhaki iko like, "Stop lying." So in the process nikaamka like, what the fuck is wrong with these two people? So vile waliishia job, sleep imepotea. So nikasema, let me watch Game of Thrones and then go back to sleep.
Wanza kuwatch vitu.
So that's how I ended up watching it, and it's really,
The funny thing is, I'm picturing that argument.
yes.
I'm missing people already. I need to see people.
Inakuanga intense msee.
Yeah, ile au hagi yani yote inaonega.
Those two, I love them. They're my heart.
Yeah. So it was that shit happened like in the morning. So that's how I ended up watching.
Yeah.
So there's that. What am I listening to? Kesho. Okay. By the time I saw na watch it, it's the same day, Common and Pete Rock dropping.
Oh, ina drop kesho?
Oh, for real?
Looking forward to that, yes. The three songs nimesikia zimekuwa interesting.
Because that's hizo three songs nice.
Yeah.
And yeah, I'm excited.
It's just kia bado. Mi nimekuwa tu offline.
Ulicheki boy wako alidrop video within 17 hours.
Nani huyo? Not Like Us.
Yeah.
Yeah, man.
How many millions?
Bruv.
I think saizi sijui imefika
Say, I think
Nani?
ngapi.
Yo Kendrick ama?
sijui kama imegonga
Kendrick, yeah.
Oh, okay.
20.
Yeah.
Not Like Us, but they may go crazy. And then like Kendrick is such a petty motherfucker. I swear, when they say like leave short niggas alone, ni juu ya hii.
Hey, chill out, chill out.
Yeah.
Say imagine 44 mil 6 days ago.
Yeah.
Because like
Okay, but that song has made me realize the way I'm not American. You're not like us.
no.
They love it. That shit does nothing to me. Like, unajua, nothing.
No way.
Unajua ile like,
Debo.
No, I don't like the
like,
Hey.
flow,
z, like, hata sijaisikiza.
the flow and everything.
Yeah.
I don't like it because ni the same reason I never used to fuck with E40. Also Bay Area. Wako na style yao. It's popular, but I can't fuck with it. I think that's why.
There is the offbeat shit.
Yeah.
Yeah, kuna hiyo flow yake by the way, kuna venye ilikuwa very weird.
Yeah, it's very offbeat and it's off, but ni kupay homage to your Oakland. So it's like now all the guys in Oakland fuck with it.
Oh.
And then the way he reunited everyone in LA, hizo magang zote.
Like that shit. Compton is outside.
So it became like a global thing.
Yeah.
But sonically, it's not.
Yeah, because your song, wow.
But the beat was kind of cool though. The beat was cool.
Yeah, the beat was nice. But the video, yeah, it's just that the video has like too many Easter eggs.
Lakini hiyo flow ya Kendrick me hiyo now
Yani, ukiwatch, you're seeing something new every time.
Yeah.
yeah.
Every time.
Oh, me funny enough hata sijawatch you.
Yep.
Some mtafanya nini ni watch.
Ujaona?
Imagine by the it's a
Iko na ma
Like,
very si ndo nimesema do not fuck with short niggas.
Easter eggs yani.
Like
Yeah, huyo msee
Yeah.
it's a problem.
mazee
They will take you to
Oh.
ametandika huyo msee kwa kila chapa huyo msee kwa kila drag jina ya huyo msee.
the depths of hell. Walai. Amedrag Drake mbaya.
Oh, okay.
Na kwanza this video dropped on the same day I think Akademiks alikuwa ameandika, well, I guess sijui Kendrick fans, you're gonna enjoy Not Like Us sijui for the rest of the year, something like that. And then the video dropped. Alafu si hapo mwisho ya hiyo nini kuna ka snippet ya a new song.
A new song. I think there's a new album coming.
But then yeah, probably hawezi kuwa amepiga hii kelele yote.
Yeah.
Because Akademiks wangu pia amekuwa, unajua, nowadays I've been making dudes Luhya and they're not even Luhya. So nimekuwa nikiita watu Lam Barasa.
We. Oh.
So Akademiks is a kalam Barasa fulani jo, like ikikam to Drake, like everything,
Hey, Drake.
Yeah.
like when Drake drops this, yeah, when I'm like, well, shut the fuck up.
He's like, oh my God, Drake is the greatest. Sijui nini.
Yeah.
Yeah.
Anakwanga so like on ni kama ako kwa payroll ya Drake.
Hey, yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kuripoti ile time Rick Ross akikatch hizo ma
Nini the whooping.
yeah.
Ah.
Yeah, 'cause analamba hiyo rasa mbaya kuna hiyo.
Ama ako kwa payroll, huwezi jua. Huwezi jua.
Hata kaa ni payroll jo, relax man. Si ni kama huu msee aitwa Mutahi Ngunyi.
Why?
Yule Mutahi Ngunyi amekuwa kilamba rasa ya Ruto mpaka
Yeah.
Oh, huyo ndio ule msee nilimwambia nini?
tuka damn.
With all due respect, shut the fuck up.
What do you
Yeah, because
Yeah.
I was saying that because I remember the thing is, let me just say this.
honestly, yeah, for real, huo mse, uh-uh.
I was one of the people who was sort of like discouraging the young kids on, because niliona after the Tuesday win, nilikuwa naona nikawa na blunder.
Yeah.
So I was one of those people who kept like,
Yeah, tutulie
Watulie.
watulie, watulie.
kidogo.
And then sasa unaona msee huyu si hata kuambia watu watulie, huyu ni msee anatry kustop the whole movement. Like he needs to shut the fuck up.
Yeah.
Yeah.
Na alikuwa na bonga bonga ufala hapo, si alikuwa anajaribu kuwaleja ati sijui, oh, Ruto is from the great Nandi warrior, sijui
Akuwa like, yeah, the great Nandi, yeah.
Kuna msee alimbreakia down hiyo
mse alikuja aka break down akisema if he really is the son of the king, he should have been born in like sijui 1896.
Yeah. Oh.
1890, yeah.
Ilikuwa hiyo?
Like alikuja akampatia history lesson.
Because yeah, msee aliweka history lesson fulani hapo.
Yeah, hiyo sikuicheki 'cause mira imekuwa ikilamba rasa design ingine. Kuna kitu pia aliandika jana. I don't know what he wrote yesterday.
Yeah, there's something he did.
Alafu jana akaita ati it's a Kikuyu uprising. That shit was not a Kikuyu uprising. Like if you went to town, all tribes were there, all religions were there, all religions.
Yeah, that's facts.
Like even most people walikuwa shot, the first respondents walikuwa Muslims. Unajua hivyo? Like most people walikuwa, 'cause ile nini ilikuwa pale Jamia Mosque. Yani hapo Jamia whatever, like mall and next to behind the mosque.
Ni mosque.
That thing had no religion, had no tribe, had no party, had no...
Yeah.
For you to claim ati wanataka kupush Gachagua kwa history yote, watu wa mlima wako wana shida.
Kuna.
Watu wa mlima. So kulikuwa na hiyo pumbavu.
Yeah.
So that was the
So that one, even me, I had to apologize to the Gen Zs.
Yeah.
Yeah, man.
Like, keep the fight.
It's been beautiful to watch, like saizi, like the only bila hizi deaths.
Yeah, it's beautiful. Keep it going.
That's when I feel like Ruto akitaka kujirudisha back to people's nini, tuache pressure decrease, ni IG akuwe fired, alafu wa makara
Good graces.
Tuanze kwa makarao, tuanze kunini.
walidedisha wase. And to me he's going to have won.
Na bado pia, I think he definitely still needs to do something about those families.
And then tuanze kwenda mashinani sasa. My MPs sasa waanze
Yeah, so nasema I invite all my nini wakue compensated, makarao aishie jela.
kuwa recalled.
I think he's going to win a lot of points.
Na maabductions ziishe jo, kila mse
Ziishe. Hatuko
Abductions yeah, areleasiwe.
ameshikwa areleasiwe, like na isikuwe hizi macompensation walikuwa nasema hapa hizi sijui for flooding 10K juu hizo ndo maujinga wanakujanga kusema
yeah. 10K. Anasema, give every
Yeah.
tuwapatia thao mbao, please nyamazeni na mtulie, si kila mtu amefurahi, like na huwezi
family 10,000. No.
Yeah,
equate.
Yeah.
hatutanini hizo shit. Yeah.
Kwa sababu sahi actually like the reason most of these people are being able to be buried ama kutolewa hosi ni public participation. Like ni wase wamekuwa wakichanga wenyewe kwa wenyewe, so gava inafaa, like I feel like almost that's the most immediate thing he needs to work on.
Yeah.
Yes, amedo his stuff ya CS, yeah, it's cool, but I think people are still looking at, you know, how many lives were lost that was unnecessary.
Yeah.
Like, what are you going to do about that shit now?
Okay. So yeah, but hiyo imekuwa ni 3 3 what?
Hey!
Kwa 331. Yeah.
31, yeah.
So
Hey!
Yeah.
stima zilipotea, nani akarudi,
Akarudi, yeah.
You know.
tukashtukia, tukabaki tumeendelea. So vile usisemaga kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia 331 tukisema Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.